Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillah, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uzima, lakini pia kwa kulifanikisha jambo hili.
Uho, Abdalla, hebu itengeneze.
Tulikuwa tunaweza au nilikuwa naweza kushirikiana na ninyi katika vitu vingine, lakini Mwenyezi Mungu kanipa kipawa na uwezo na kuwiwa kufanya kitu kama hiki chenye kumpendeza yeye na wote kwa umoja wetu.
Imekaa. Ah,
Kila mtu yuko hapa, lakini anahisi hajapoteza. Nashukuru sana na nathamini sana uwepo wenu na nawapenda sana. Lengo lilikuwa tu ni kurudisha kwa jamii. Leo ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa, lakini pia sio kitu kibaya kwa yoyote atakayewiwa. Lengo ni kuwakumbusha kwamba kuna Mwenyezi Mungu. Yote tunafanya, lakini lengo ni kurudisha kwake. Kwa hiyo hiki kidogo nilichokipata nikaona ni share na ndugu zangu. Nashukuru sana kwa wote mliofika hapa. Lakini pia napenda nimshukuru pia mama yangu yupo hapa. Mama yangu kote ulipo, nakupenda sana. Asante kwa kunifanya niwe huyu niliyekuwa hapa. Asante kwa kunifanya niwe mtu wa mfano. Asanteni sana wote kwa kunifanya au wote mliosababisha mimi kuwa hapa. Nawapenda sana na naheshimu sana na nathamini sana mchango wenu kwangu. Lakini pia napenda nimshukuru sana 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 mgeni rasmi kwa kuitikia wito huu. Haina maana kwamba mimi ni special sana, ila tu ni kwa sababu ameheshimu na amethamini hiki kitu tulichokifanya. Kwa napenda sana nichukue nafasi hii kumkaribisha kama atakuwa na chochote cha kushare na sisi, lakini pia baraka zake inshallah Mwenyezi Mungu atazipokea. Naheshimu sana na nathamini sana. Shukran sana Ustaz Walidi, lakini pia napenda sana nikukaribishe Ustaz wangu.
asante. Haya. Hapa sasa au sio? Unashikia hapo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sina budi kwanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha kwa neema zake mbalimbali, kubwa kwa kutupa kibali kwa fadhila zake kuingia katika Ramadhani nyingine ya umri wetu ya mwaka huu 2026 sawa na 1447. Hili sio jambo la kubahatisha, bali ni mipango yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni haki yetu tukamshukuru. Lakini kwa kipekee nimshukuru ndugu yangu Cholo Kobisi kwa kunialika katika iftari hii ya kusherekea kumbukizi ya tarehe yake ya uzawa. Hili ni jambo bora sana. Najua watu wako wengi, wakubwa, watukufu, weledi, wenye hikma zao na elimu zao, lakini kwa mapenzi yake ya dhati
Mabwana huko tupo,
ameniletea jambo hili na mimi nihudhurie.
Jamani huko
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumwafikisha kunikumbuka na mimi kuja kushiriki naye katika siku yake hii ya kipekee leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa mambo mawili. Kwanza kumuhusia yeye kwamba na kumpongeza. Huu ndio mwenendo wa binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nasi anfa'uhum linnasi. Walimuuliza ni nani mtu bora, akasema mtu bora ni yule mwenye kuwanufaisha wenziwe katika jamii. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuiga na umemuitikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo alichokuruzuku Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukaona ukirudishe kwake kwa njia ya sadaka ya kutufuturisha. Tena jambo zuri na la bahati kubwa, tarehe yako ya kuzaliwa imeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sadaka ndogo inayofanyika ndani ya Ramadhani ina malipo makubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Kumalizia wasia wangu kwako, muhimu sasa kuishi kiibada ibada. Mungu ndio kila kitu kama ulivyosema katika hotuba yako ya kunikaribisha. Kwa umri wako unakamilisha miaka mingapi sasa hivi? Miaka 29. Kwa hiyo bado ndio upo katika ile wanaita alfutua au ashabab. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu kama saba atawaweka katika kivuli, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli chake. Mmoja katika hao mwenyewe anasema ni shabu nashaa fi ibadati rabbihi, ni kijana aliyokulia katika kumwabudu Mola.
Kwa hiyo nakupenda, nakuthamini, nakuhusia. Maisha haya yanaenda kwa kasi sana, hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya umri. Hivi sasa hivi una miaka 29, karibu utaingia 30, lakini ukitaka kujua kama maisha yanakwenda kwa kasi, jiulize, je, umechoka tangu umezaliwa kwamba nina miaka 29 sasa wacha nife?
Hapa
Si unaona kama umekuja leo duniani tu, lakini no, una miaka 29.
kabisa.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa umri wetu sisi Mungu ametuambia, Mtume anatuambia ni mfupi tu, ima ni miaka 60 au 70. Naomba ujifunge zaidi, pamoja na kuitafuta dunia, kuishi duniani, kuipenda dunia, kuwa mtu maarufu, lakini mtu wa kipekee katika jamii iliyokuzunguka. Usimuache Mola, hakikisha unatekeleza ibada zake, swala tano na vinginevyo kama hivyo ulivyotuonyesha leo. Huu ni wasia wangu. Lakini pia kwa vile tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, hii sasa ni wasia kwa sote tuliokuwepo hapa. Tuhakikishe tunaitendea haki Ramadhani ya mwaka huu. Ramadhani ni fursa, tujitahidi kama inavyojulikana kuwa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, na sio kuchuma pesa. Pesa tunachuma siku zote, bali ni kuchuma thawabu, fadhila na daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufungeni Ramadhani yetu ya mwaka huu pamoja na kusimama usiku. Ndani ya Ramadhani baraka inateremka, Ramadhani rehema zinateremka. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yetu na kuyafuta, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakubali maombi yetu. Tuyatumie yote hayo ili Ramadhani ikiondoka sisi tuwe katika wale ambao Mungu amekusudia tumeipata Ramadhani, laalakum tattakun. Kwa haya machache nirudie tena kumshukuru Mungu, lakini kukushukuru wewe ndugu yangu Bwana Cholo kwa mwaliko wako kwangu na wote tuliohudhuria hapa. Wama alaina illa balagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni kwa kunisikiliza.
Dua dua kabisa ya mambo yetu.
Haya, Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma afina waltuf bina wahfazna muslimin. Allahumma kfina iyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa shahadatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa afwan inda al hisabi wa amana min al adhabi wa nasiba min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala al mursalin.